Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Aspat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati al-islami wassalatu wassalamu ala rasuli alladhi hatha ummata Muhammadin qira'atal Qur'an wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Na walillahi alhamdu, tumesoma Iqraa wa rabbukal akram alladhi allama bil qalami. Na leo Mwenyezi Mungu atuwafikishe, tunamuomba tusome allama al-insana ma lam ya'lam. Tukiweza tuende mpaka kalla innal insana la yatagha. Kwa hiyo allama al-insana ma lam ya'lam ni aya ya 5 hii, sio? Amemfundisha mwanadamu jambo asilolijua, jambo ambalo alikuwa halijui. Hii aya moja kwa moja unavyoitazama ina ujumbe wa moja kwa moja unaofahamisha udhaifu wa mwanadamu. Na udhaifu mkubwa ni kwamba kuna imau hapo, anna al-ilma masbuqun biljahl, kwamba elimu kujua kulitanguliwa na kutojua, kwa maana elimu ilitanguliwa na ujinga. Kwa hiyo utaona kwamba mwanadamu asili yake ni kutojua, asili ya mwanadamu ni ujinga. Ama kujua ni maendeleo tu, lakini asili yake ni kutojua. Kama ilivyokuwa alhayatu masbuqatun bimautin, kwamba uhai umetanguliwa na kifo. Simafahamu? Asili ya uhai ni kifo, asili ya elimu ni ujinga, ni kutojua. Asili ya mwanadamu ni kutojua. Unaona, ukipanda mbegu, mbegu haioti mpaka ioze, mpaka ife. Na mbegu nzuri ni ile iliyooza, si ndio? Manake Kama imeoza maana yake imekufa, ndio unaifukia. Ukishaifukia baadaye inaota, inaleta mazao, inapatisha. Maana yake ni kwamba aslul hayati masbuqatun bimautin, asili ya uhai ni kwamba uhai umetanguliwa na nini? Na kifo. Alladhi khalaqa almauta wal hayata, ndio pale Mungu akatanguliza khalaqa, ametanguliza mauti alafu ikaja uhai, katanguliza asli. Kwa hiyo hapa allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asilolijua. Jambo la kwanza tunalofaidika na aya hii ni al-ilmu masbukum bil jahl, ilmu ni kitu kilichotanguliwa na ujinga na kutojua. Lakini pia twapata kwamba al-ilmu hibatun ashraf min Allah ta'ala, elimu ni kipawa kitukufu kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu. Qala Allahu ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Mwenyezi Mungu alikutoeni kutoka kwenye matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, hamjui chochote kile. Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida, Mwenyezi Mungu akakuwekeeni kusikia, kuona, na pia Mwenyezi Mungu alishalakupeni nini? Nyoyo. La'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru, maanake kumwabudu, hakika kumwabudu. Sasa hii aya inawafikiana na allama al-insana ma lam ya'lam, yani ni sura ya 16:78, inawafikiana na allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asilolijua. Na kwambia kwamba asili yetu kutoka kwenye matumbo ya mama zetu tulikuwa hatujui chochote. Kwa kama ulimwengu huu imekuwa ni shule kwa mwanadamu, baada ya kuwepo hapa sasa ndio tukajua, Lakini hapa kwenye aya 16:78 ukitazama vizuri utaona ina ujumbe al-ilmu masbukum biljahli, lakini pia ina ujumbe al-ilmu hibatu ashraf, hibatun ni hibatun ashrafu min Allah, elimu ni hiba tukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii aya imekusanya vyote pale aliposema amekutoeni kutoka kwenye matumbo ya mama zenu hamjui chochote, akakupeni kusikia na kuona na moyo ili mpate kushukuru. Tazama hivyo, tazama mambo mawili, hamjui chochote, kisha akakupeni kusikia, kuona na moyo. Hapa ukifanya mukaranatul ilmi utakuta kwamba utapata ujumbe huu, alhawasu manabitul ulumi wa bil fuadi yatahaqqaqu maqamu ta'limi, kwamba hizi hawas, viungo vya nini, vifahamu, hizi hawasi tano, viungo vya fahamu si vitano kwa mwili wa binadamu: pua, masikio, macho na ulimi, ngozi. Hizi hawasi tano, hivi viungo vitano ndiyo manabitul ulumi, ndiyo vyanzo vya elimu. Ndio maana akasema hapa, amekutoeni hamjui kitu, kisha akakupeni kusikia. Kusikia ni katika hawasi, sio? Ni hasatu min hawasi linsia, ni kiungo cha hisia katika viungo vya hisia vya mwanadamu. Kuona ni kiungo cha hisia, lakini akataja moyo ni center of intelligence. Ndio hapa akasema alhawasu manabitul ulumi wa bil fuadi yatahakkaku maqamul ta'limi, kwamba hizi hisia tano ndio vyanzo vya elimu na moyo ndio kithibitisho kikubwa Cha makamu ya elimu ya kujifunza. Bila moyo huwezi kujua kitu. Kwa nini hujui kitu bila moyo? Rejea ule utafiti wa mwaka huu, utafiti tu wa mwaka 1991 wa Dr. Amo. Aligundua kitu kikubwa kwenye moyo kinachoitwa intrinsic cardiac nervous system, ambao watu wanaita heart brain. Ni kwamba hapo kuna mishipa ambayo 40,000, ile mishipa ya fahamu neurons 40,000, ambayo mishipa hiyo inafanya kuwe na kitu ndani ya moyo anachokiita heart brain, moyo wa nini, ubongo wa moyo. Kagundua bwana mmoja mwaka 1991. Ugunduzi wake sasa hapa wafahamisha nini? Umefahamisha kitu kimoja hapa, umekiandika kwamba the heart has its own nervous system, moyo una mfumo wake wa fahamu. Moyo una mfumo wake wa fahamu. Ni ugunduzi wa 1991 kwamba moyo nao ni senta kubwa ya ufahamu kwa mwanadamu, na bila moyo huwezi ukafahamu. Ndio maana hapa katika suala la elimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachanganya na moyo, kwamba ni kama vile anatuambia alama al-insana ma lam ya'lam, lakini alipokupeni kusikia, macho na moyo, ndio ikawa sababu ya nyinyi kujua yale ambayo mlikuwa hamjui. Hivyo ndivyo viungo vinavyokufanya ujue kile ambacho ulikuwa hukijui. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba ugunduzi huu wa huyu bwana Dr. Amo, na imani angesoma Qur'ani huyu asingesema kwamba kagundua. Kwa sababu tayari Qur'ani inasema lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo hawatambui kwa hizo nyoyo, kuonyesha kwamba Qur'ani nayo inatambua kwamba moyo ni center of intelligence, ndiyo kituo kikubwa cha ufahamu wa mwanadamu. Na ili hii sasa, alama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asilolijua kwa kupitia moyo na hizi hawasi tano. Si kama tumeelewana vizuri. Nikapenda sana niandike utafiti wa Martin William Flack, Mwingereza huyu physiologist, ambaye ndo aligundua ile tulisoma muda si mrefu pale, udhunul qalbi, ufungua moyo. Udhunul qalbi, ufungua moyo. Yeye aligundua mwaka 1907, Martin Flack kafa 1932, lakini kagundua mwaka 1907. Qur'ani imeeleza, maana Martin Flack anasema huu ugunduzi waonyesha kwamba ile udhunul qalbi iko sehemu ya juu ya moyo kwenye right atrium, lakini Qur'ani si ndivyo inavyosema hivyo hivyo, afala tadabbaruna alqur'ana am ala qulubihim aqfaluha. Hapo imetajwa sino atrium node, udhunul qalbi imetajwa hapo. Hawazingatii Qur'ani kwa maana haitafakari kwa makini kwa undani Qur'an, am juu ya nyoyo zao, kwenye mioyo yao kuna makufuli ya hizo nyoyo. Manake ule moyo hauna udhunul qalbi, hauna sino atrium node. Basi yote hayo ni pamoja na allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asilolijua. Hadha yadullu anna al-insana la shay'an wala sahman fi ijadi al-ulumi bal ilmu hibatu min Allah. Hii inajulisha kwamba mwanadamu hana chake Wala hana fungu katika kuipatisha elimu, bali elimu ni hiba kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwanadamu hana chake katika kupatisha, ndivyo sivyo? Ni kwamba mwanadamu atakuwa na mipango na hiyo hiba tu. Hii atakuwa na mipango kwamba tufanyeni hivi, kusomwe fani hii, kusomwe hii, kusomwe hii, lakini tayari ni hiba tu min Allah subhanahu wa ta'ala. Kinachokuonyesha hivyo ni aya, allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asilolijua. Na ndio pale kuonyesha kwamba dalili ya kwamba amemfundisha mwanadamu asilolijua ni ile aya, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtadha min rasuli. Mwenyezi Mungu ndo mjuzi wa ghaibu. Ghaibu ni mambo yaliyofichamana, ghaibu yote haijui ila Mwenyezi Mungu. Alafu haitokezei ghaibu yake kwa maana kwa yoyote, sio yoyote atakayepewa ghaibu. Na ghaibu ndio kwenye ilmu, kwenye ghaibu ndio kwenye ilmu. Illa man irtadha min rasulin, ila yule ambaye aliyemridhia Mwenyezi Mungu katika mjumbe wake. Hii mjumbe watu wanawazuoni wamekwenda kweli kweli kutafsiri mjumbe, wanasema anaweza katika hizi mafahimu almuasara, mafahimu haya kisasa haya, asema huyu mjumbe huyu anaweza akawa mtume pia akawa mjumbe yoyote, Mungu tu anampa. Kwa mfano hawa wagunduzi hawa ni wajumbe Mwenyezi Mungu ambao amewateua mwenyewe kuwapa elimu ya ghaibu, wakaijua kwa elimu hiyo maisha ya wanadamu yanakwenda. Kwamba mtu kagundua protini bwana, kaigundua protini na namna inavyoweza kupatikana kwenye vyakula hivi na hivi, lakini mwenyewe ile protini kwake bado inabaki ni ghaibu, haijui. Sawa, haijui maana haijui vipi, hajawahi kuiona. Au ndugu zangu mliosoma, kuna profesa ambaye kawahi kuona protini kwa macho yake na vitamins, unaona kwa dalili, si ndio? Ni dalili tu, lakini si hakika kwamba jamani protini hii hapa. Au Mwenyezi Mungu anajalia tu watu wanakuwa na ufahamu wa kugundua mambo makubwa, safari za anga, wakagundua jambo kadha wa kadha wa kadha, ni ili mradi wanadamu waweze kuendesha maisha yake. Asasema pia hii inaingia la alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hamtokezei yoyote illa man irtadha min rasuli, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyemchagua katika wajumbe wake, aliyemridhia kwamba huyu iwe ndio source, wengine wachukue kutoka hapo. Na ndio maana wagunduzi wengi ni wale waliofeli mitihani. Wagunduzi wengi ni wale waliofukuzwa shule. Huyu Bill Gates ndio aligundua software, Microsoftware ni Bill Gates, lakini alifukuzwa darasani, alikuwa mbumbumbu form 2. Mwaka wa pili chuo kikuu alifeli akafukuzwa. Sasa hivi wewe huwezi ukapata uko chuo kikuu kwenyewe alipofukuzwa, huwezi ukaijua hiyo nini Microsoft Windows, Huwezi ukaijua bila kumsoma yule aliyefukuzwa chuo kikuu. Yule Isaac Newton anaambiwa pia alifukuzwa sijui darasa form 2, akiwa form 2 yule Isaac Newton. Lakini huwezi ukasoma sayansi bila kumsoma huyo mtu. Wengi wale wamekuwa wanaonekana mambumbumbu. Unajua kwa nini anaonekana mbumbumbu? Shida yake ni kwamba akili yake imempita yule mwalimu. Imepita ile silabasi. Sasa kila anachofanya mwalimu anaona aende mbele, atakachojibu mbele mwalimu hajui, anajua akakosea, kumbe mwalimu ndo hajui. Hawa ni ila man irtadha min rasuli, wengine wakapita hivyo, kwamba pia imekuwa ni chanzo baada ya chanzo cha elimu. Ni wale ambao Mungu amewaridhia kwamba watu Nimtengeneze mtu mmoja huyu, watu wote wasome kutoka kwao, na ili ijulikane kwamba katengenezwa kutokana na Allah Subhana. Mara nyingi anakuwa kiazi na anakuwa wajinga wajinga wale, anakuwa kama hivi. Jana nilisikia habari Albert Einstein katika kufanya kwake utafiti, jana juzi utafiti, mpaka suruali yake ililiwa na mchwa, maana kapumbaa tu namna hii. Lakini ndio mtu anaambiwa ana akili nyingi na kagundua vitu vingi tunavyovisoma. Huwezi ukasoma physics bila kumsoma huyo mtu Albert Einstein, ndivyo sivyo? Lakini ni wale ambao, lakini wengine wanasema hii illa man irtadha min rasul, ghaibu yote watakaojua hao watafiti na wasiokuwa watafiti itatokana na mitume tu. Mitume ndio sosi ya elimu, sawa. Kwa hiyo hii rasuli ni mtume kweli, umeeleweka eh? Hapo si tunaelewana? Yote ni allama al-insana. Na hii ghaibu kwa nini kaitaja? Kwa sababu ghaibu ndio yenye elimu, na ghaibu kwa mwanadamu. Nilimsikia mmoja mtaalamu wa nuclear physics akisema kwamba ghaibu katika science ni 86%, intangible universe, ule ulimwengu ambao haonekaniki, al-alamu latif, intangible universe ni 86%. Tangible universe, huu ulimwengu ambao ni al-alamu lahisi, huu ulimwengu ambao unaonekana huu, 14% tu ndio tunagombana hapa. Lakini nikaona katika makala moja ya mtu mmoja anajishughulisha, ni alimu mkubwa, anasema ghaibu katika Uislamu twafahamu ni 98% ipo katika ulimwengu. Tunagombania hii 2% ndio tunaonana hapa kwenye 2%. Hapa ndo kutazama daktari, kutazama profesa, kutazama sijui nani, kutazama wavuvi, kutazama mafundi, kutazama kila kitu hapo. 2% ndo tunagombania hapo. Lakini ghaibu, sehemu kubwa ni ghaibu ambayo Mungu kaficha. Na ile ujue sehemu kubwa ni ghaibu. Hata huu umeme huu ukimuuliza aliye nani kwamba umeme unatokana na negative na positive charge ndio nini? Naweza nikaona bwana ukanionyesha. Huwezi ukaona, ni ghaibu, si ndivyo? Kuonyesha kwamba ghaibu ni kubwa sana. Kwa hiyo alimul ghaibi akawa ni yeye. Kwa hiyo ghaibu ndio container la elimu, inachotwa kule, ndio watu wanapata taaluma mbalimbali kutoka kwenye ghaibu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawa ndio alimul ghaibi wa shahada, ndio hiyo allama al-insana ma lam ya'lam, kwa sababu ni alimul ghaibi. Ingekuwa mzungu naye anajua ghaibu yote, tungesema naye ni chanzo cha elimu, lakini anayejua ghaibu yote ni Mungu peke yake. Ghaibu yote ni Mungu peke yake. Maana mtu utamuuliza sauti ni nini? Sauti zinatoka mnasikia ni nini? Takwambia sio ni mnyuriko, sio ni nini, ni waves, sio hivi, waves ni nini? Akijibu hilo jibu ni nini, mpaka itafikia sijui bwana. Hapo sijui ndo kuna baki na alimul ghaibi wa shahada. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo alimul ghaibi wa shahada, ndio maana hii aya ikaja allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu yale ambayo hajui. Sasa ndio mwenye kustahiki kumfundisha mwanadamu asiyojua. Pamoja na hayo ambayo ametufundisha, wama utitum minal ilmi illa qalila, hamkupewa nyinyi katika ilmu ila kiasi kidogo sana. Umeelewa? Kwa hicho kiasi kidogo ndio kujua kwamba hakuna anayejua arshi ni nini, hakuna anayejua roho ni nini, hakuna anayejua kurusiyu ni nini, hakuna anayejua lauhi mahafudhi ni nini. Sana kila mmoja atakwambia kazi zake tu, kama vile hakuna anayejua protini ni nini zaidi ya kazi yake, vitamin ni nini za kazi yake, oksijeni ni nini zaidi ya kazi yake.
Atakupa tu zile qualification, zile characteristics za oxygen, kwamba ukiweka moto unawaka. Sio ukifanyaje hapo ndo utajua kuna oxygen. Nataka nione. Umefahamu? Maana si kiumbe mwenzetu tuonane. Hivi ni viumbe vya ghaibu. Unakwenda pamoja eh? Kwa kuwa na ghaibu ndio kumeidhinisha, ndio tafsiri kubwa hiyo, allama al-insana ma lam ya'lam. Kuna mukaranatul ilmiya pia tunaupata mukaranatul ilmiya kati ya allama bil qalami, amemfundisha mwanadamu kwa kalamu, unganisha hiyo alafu allama al-insana ma lam ya'lam, na amemfundisha mwanadamu asilolijua. Ukiunganisha hivi viwili hivi utapata natija. Ukafanya mukaranatul ilmi ni huu lama kana manabitu wa manabi'u ilmi linsani, muda imekuwa vyanzo vya elimu ya mwanadamu biwasitati ya hawasi khamsa, ni kwa njia hivi viungo vitano hivi. Thabata anna, kumethibiti kwamba kula ma lam ya'lamu al-insan, kila lile ambalo alikuwa alijui na mwanadamu, fa'alima, akalijua, yuthbatu bialatin tusamma alqalam, yadhibitiwa kwa chombo kinachoitwa nini? Kalamu. Sasa hii inatuonyesha kwamba elimu inayopatikana kwa mwanadamu kupitia huko kusikia, kuona, kugusa, kunusa na kuthibitishwa na moyo hutunzwa kwa kuandikwa na kalamu. Ndio munasaba wake. Allama al-insana bilqalam na allama al-insana ma lam ya'lam. Hivyo basi, kama ni hivyo, tumekubaliana hivyo, basi mpangilio wa kawaida wa aya hiyo ingedhihiri ungekuwa hivi: allama al-insana ma lam ya'lam allama bilqalam. Ingekuwa ndio hivyo, badala ya allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Tuelewana hapo? Ingekuwa amemfundisha mwanadamu asilolijua, hilo asilolijua, allama bilqalam, amemfundisha kwa kuandika kwa kalamu, sawa eh? Ili kuwe na mwenendo wa madhubutun wa dhabitun, dhabitun na madhubuti wake, na kuwe na mwenendo, kuwe na munasaba baina saidun wa qaidun, kwamba kiwindwa na kile kinachofunga kile kinachowindwa. Utaratibu huo uliokuja kwenye Qur'ani kutangulizwa allama al-insana ma lam ya'lam, kwamba allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam, ndio utaratibu mzuri zaidi. Kuna kitu kimechungwa. Ilikuwa kwa kawaida iwe hivi, allama al-insana ma lam ya'lam allama bilqalam, lakini ikawa allama bilqalami allama al-insana ma lam ya'lam. Kuna kitu kimechungwa. Kilichochungwa ni takhsisu talwihi, nayo ni ipi? Ni takdimu, inatokana na takdimu ma huwa hakuhu taakhiri liifadati takhsis, kwamba hapo maana yake hivyo basi ujumbe wa mpangilio huu allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam, ujumbe wa mpangilio huo waonyesha kwamba ni bora zaidi ya kudhibiti elimu. Hakuna kilichokuwa bora zaidi kudhibiti elimu ila ni kwa kuandikwa. Ndio hiyo taksisi inapofanya kazi hapo. Lakini angalia, sio taksisi ambayo ni sarih, ni taksisi ambayo ni mulawah, ina talwihi ndani ya kuishiria. Kwa maana yake kwamba ili elimu unaoipata iwe na maana lazima iandikwe, sawa eh?
Na haya yanatiliwa nguvu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, qayyidul ilma bil kitab. Ni hadithi sahihi. Qayyidul ilma bil kitab, kwamba zifungeni hizi ilmu, ziwekeni vifungo elimu zenu zisipotee kwa kuandika. Ndio hiyo sababu ya allama bil qalami allama al insana ma lam ya'lam. Hii takdim na taakhiri hii ni at-takhsis, kwamba elimu, kinachoitunza elimu ni kitu kimoja tu, kuandikwa. Mfahamika eh? Sasa hii maana yake ni nini kwenye zama zetu? Yakadu zamanu an yahlika, zama za karibia kuangamia. Kwa nini? Kwa sababu ule utaratibu wa kina Imam Shafi, wa kina Ahmad bin Hanbal, hawa kina Ibn Taymiyyah, wa kina nani, kuandikwa kila kitu, kila kitu, kila kitu kutoka kwa Mtume, kwamba akisema Mtume anaandikwa, kunaandikwa, kunaandikwa. Angalia Mtume Muhammad alivyotilia umuhimu kuandika, bila shaka akifahamu allama bilqalami allama alinsana ma lam ya'lam. Alimwambia Zaid bin Thabit, taallam liyal suryania, jifunze kwa ajili yangu lugha, taallam liyal yahudia, jifunze kwangu mimi, taallamu liyal yahuda, jifunze kwa ajili yangu Uyahudi, hii lugha ya Kiyahudi. Fa inni la aminuhum ala ma aqulu, kwani mimi siwaamini hata kidogo kwa hiki ninachokisema. Kwa sababu Mayahudi akisema Mtume Muhammad wao walikuwa wanaandika, akisema wanaandika, akisema wanaandika. Akamwambia Zaid bin Thabit, jifunze Kiyahudi ili hawa Mayahudi wasio kapotosha. Umefahamu hiki ninachokiandika? Maana Mayahudi ni watu wa hila, mpaka leo wanajulikana. Atasema hivyo afu atasema Mtume kasema, Mtume kasema. Na ndio kwa maana hiyo kukapatikana Israiliati nyingi, maneno, hadithi, maudhuati nyingi, hadithi za kuzusha nyingi za Kiyahudi Yahudi, Israiliati nyingi kwamba Mtume kasema, Mtume kasema, Mtume kasema, kumbe yale yametokana na Mayahudi. Umefahamu eh? Kwa hiyo hapa Mtume alikuwa akiutanabahisha umma na Qur'ani yatanabahisha umma. Allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam, kwamba ummati Muhammad ulazimiane na kuandika, mambo yasipite hivi hivi, mambo yaandikwe, yadhibitiwe. Lakini mwisho twende na faida. Kuna faida za kilugha hiyo, allama bil qalam na allama al insan ma lam ya'mal, ma lam ya'lam. Kuna badalul ishtimali. Nikukumbushe tu kwamba badalu ishtimali ni badalu shay'in yakunu mutaalliki bil mubdali minhu wa laysa juz'un minhu. Hiyo maarufu, si ndio? Kama vile ukisema aajabani muallimu ilmuhu, imenifurahisha, amenifurahisha mwalimu elimu yake. Elimu sio mwalimu, ile ni badal ishtimali. Imenifurahisha nyumba hii rangi yake, ile rangi ni badalul ishtimali, ile rangi sio nyumba. Allama al-insana ma lam allama al-insana bilqalam, allama al-insan ma lam ya'lam. Hapo kuna badalul ishtimali, itafute mwenyewe, sawa eh? Faida nyingine amesema Ibn Kathir, na ikaleta muqaranatul ilmi. Asa fa awwalu shay'in min alqur'ani Hadhihi ayatul karimatul mubarakatu wa huwa awwalu rahmatin rahimaha Allahu biha al-ibada wa awwalu ni'ma. Asema hizi ndio aya za mwanzo za Qur'ani tukufu, Ibn Kathir, na huo ndio mwanzo wa rehma ambao Mwenyezi Mungu amewarehemesha waja wake, na ndio mwanzo wa neema iliyokuwa kubwa. An'ama Allahu biha, Mwenyezi Mungu amewaneemesha kwa neema hizo. Asema an'ama Allahu biha alaihim. Hasa fiha tanbihu, kuna uzindushi, kuna jambo la kuzindua akili. Ala ibtidai khalqi insani min alaq, kuanza kumuumba mwanadamu na pande la damu. Wa anna min karamihi ta'ala, na kwamba katika utukufu wake Mwenyezi Mungu, annahu allama al-insana ma lam ya'lam, ni kwamba katika ukarimu wake Mwenyezi Mungu ni kwamba amemfundisha mwanadamu asilolijua. Fasharafahu wa karamahu bililmi, akamtukuza kwa elimu. Wa huwa alqadru alladhi imtaza bihi Abul Bariya, nao ni cheo ambacho imtaza bihi, amepambanukana nacho Abul Bariya Adam alayhi salam na malaika. Malaika tofauti yao kubwa na Adam ni ilmu, na kwa ilmu ndio Mwenyezi Mungu aliwalazimisha malaika kusujudu. Na labda kwa faida ya walimu, formal education, ile elimu rasmi inayotaka certificates na inayopata nini gift, zawadi. Maana informal education hamna zawadi, sio? Hamna mfumo maalum. Elimu ya kwanza mwanadamu ni ya mfumo maalum, ni formal education. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu Qur'ani inaonyesha kwamba Adamu alipewa mitihani, na wa kwanza kupewa mitihani ni malaika, na wa kwanza basi kufeli mitihani pia malaika. Katika viumbe wa kwanza kufanya mtihani duniani malaika, alafu wa kwanza kufeli malaika. Hii inawapa moyo watu wanaofelifeli labda. Si unaona ile aya, hebu itazameni, angalieni. Ambiuni bi asma'i haulai in kuntum sadiqin, niambieni majina hivi vitu vyote ikiwa nyinyi mlisema ni wenye kusema kweli. So alimwambia tajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, wataka umuumbe mwanadamu ambaye atamwaga damu, ataleta uharibifu katika ardhi. Sasa ambia, wakapewa mtihani, kuletewa vitu vyote, sample ya vitu vyote duniani. Ambia sasa, hii ni test nawapa, assignment. Ambiuni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, niambieni majina ya vyote hivi ikiwa nyinyi mwasema kweli. Jawabu lao walisemaje? Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, kutakata na mawe ni kwako Mwenyezi Mungu, maanake utukufu ambao hufani na chochote. Hatuna ilmu ila kile ambacho umetufundisha, kwa sababu maanake hao amepewa maswali ambayo hajasoma. Kwa walimu sasa pia hapo ni wito, mtoe maswali, wape watu maswali, watu ambao wameyasomea. Pale hakupata taa, malaika wakamtukuza Mwenyezi Mungu, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Ungekuwa ni wewe ungesemaje, mbona umenipa maswali ambayo hujanifundisha? Lakini alianza na tasbihi, alianza na ibada na kumsabihi Mwenyezi Mungu, subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana. Hapo umeona, hao ndio mwanzo kufeli, ndio mwanzo kufanya mtihani na ndio mwanzo kufeli. Wa pili, na huu mtihani sasa ni formal. Maana formal education lazima kuwe na examinations na kuwe na evaluations, si ndio? Ya pili ikawa wa'allama Adama Akamwambia Adam, ambiuhum biasmaihi, waambie hao majina ya vitu vyote hivyo. Falamma ambahu biasmaihi,
قال ألم أقل لكم، قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات،
alipoambia majina yote Mwenyezi Mungu alam
أقل لكم إني
akul lakum inni a'lam ghaiba samawati wal ard.
غيب السماوات
Alipoambia Adamu, alipowatajia sasa majina kila kitu, hey, nini calculator, hii si kompyuta, hii si kadha, hii vyote vyote kataja, Na haraka haraka Mungu akamwambia, sikuambieni mimi ninajua ghaiba samawati wal ard, yaliyofichamana katika mbingu na ardhi na yote yaliyodhihirika najua mimi. Kwa hiyo alipofaulu huu mtihani, jambo la kwanza kabisa kupewa ni heshima, akavishwa taji, akagraduate. Graduation yenyewe unajua nini? Usjudu li Adama,
يا رب.
Mnyenyekeeni huyu, mtakuwa chini yake, muwe chini ya huyu, ndo maana yake. Sio maana kusujudu kabisa, kwamba muinamieni kumuonyesha heshima. Lakini ile heshima mbona hawakuambiwa muheshimu kabla hajapewa elimu? Kwa sababu elimu ndio masdari ya heshima. Raaitu ilma
صاحبه
sahibuhu karim.
ولو
Walau waladatuhu abau liam. Imam Shafi anasema nimeiona ilmu mwenye nayo. Raaitu ilma ni sahibahu au sahibuhu. Nimeiona ilmu sahibahu sahibuhu karimu, mwenye nayo ni mtu wa heshima sana, ndio karimu pale, mtu mwenye heshima kubwa, mtu mtukufu. Walau waladatuhu abau liam, japokuwa atakuwa wamemzaa wazazi ambao ni duni. Hata kama wewe ni wazazi wako duni, lakini ukiwa na elimu utatembea na ving'ora, ndivyo sivyo? Utapigiwa saluti, bosi kaja, bosi kaja, lakini abauhu liam. Ndio hivyo kwamba Adamu alayhi salam malaika asujudu, lakini angalia mwisho akapewa, na hiyo ndio certificate. Certificate ni heshima unaopewa kwa kile ulichokipata. Kwa hiyo malaika watambue heshima ya Nabii Adamu alayhi salam kwa elimu. Allama linsana ma lam ya'lam, alimfundisha mwanadamu ambacho hakijui. Lakini la tatu aliyozawadiwa akaingizwa peponi, ndivyo sivyo? Akaingizwa peponi. Kuingizwa peponi ile ni gifti anaopewa mtu ambaye kafaulu. Ni hizi zawadi zinazopewa kwa mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ni formal education hiyo, ukiangalia vizuri, sio? Ni mfumo kabisa. Lakini baada ya kwamba sasa kapata makazi, kapewa mke. Baada ya neema kumzidia, kaharibu. Ambia ondokeni. Ihbitu minha jamia, shukeni wote muondoke kwenye pepo yangu. Uongofu ukiwajia, atakayefuata uongofu wangu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hatakuwa na hofu wala hatahuzunika. Basi hii ni faida zinazopatikana kwenye hiyo allama al-insana ma lam ya'lam. Niliona pale kwenye Tafsirul Wasit ameeleza njia tatu za kupata elimu. Si vibaya tukazijua, au satu tahsili la ilmi, njia tatu za kupata elimu. Ya kwanza anasema al-akhadhu anil ghairi bil murajaa, kuchukua kutoka kwa mwingine kwa kuirejea rejea, kama vile allama wa allama Adama al-asmaa kullaha. Hii ni talqin, mapokezi.
Hata Adam kafundishwa, kumekuwa na mwalimu wa kumfundisha. Waallama Adam al-asmaa, alimfundisha Adam majina vitu vyote. Maana yake formal education kunakuwa na mwalimu, kunakuwa na examinations, kunakuwa na certificates, pia kunakuwa na prizes. Ni zile characteristics of formal education, zile sifa za formal education. Elewa Rashid.
Naelewa sana.
Na mutala na njia yake alkitaba ni kuandika. Akasema njia nyingine ni al-imla, kwamba anasema na unaandika. Kusoma vitabu, zote ni njia za akhadhi anil ghairi, kusoma vitabu. Na ya pili ndio hii sasa, at-talaqi min al-afwahi bidars wal imla, kupokea kutoka mdomoni kwa kusomeshwa hivi na imla. Ya kwanza ni kuchukua kwa muraja, kwamba unasoma, unatwalii vitabu mbalimbali, ni njia ya kupata elimu, kwa sababu mara nyingi inaanza at-talaqi min al-afwahi bidars wal imla, kupokea kutoka mdomoni. Ukishapokea ukapata hizi ziada, ni wewe mwenyewe sasa muraja. Wewe unapewa ala tu za kufanya muraja, si ndio? Njia ya tatu akasema istimbatu wa ikhtiraat, tafiti. Njia ya tatu ni tafiti. Watu wanapata elimu kwa utafiti, kwamba katafiti, kaenda huku na kule, kakusanya information hii na hii na hii, anajua jamii fulani na elimu fulani. Huyo ni mwenye nini? Tafsirul wasit. Lakini utakubaliana na mimi kwamba pia elimu inapatikana kwa njia ya experience. Kazoea kitu sana, kile unakijua hata kama ukusoma. Experience. Hapa watu wengi washajua habari ya speaker kwa sababu kwenda kufanya hivi kufanya ni experience, si ndio? Kwa hiyo darasa yetu kuna la mwisho kabisa. Mtume kwa anaambiwa iqraa bismi rabbika alladhi khalaqa mpaka mwisho, kwamba pale allama linsana ma lam ya'lam. Suratu Ankabuti 48 anaambiwa wama kunta tatlu min qablihi kitabun, hukuwa wewe unasoma kabla yake kitabu chochote kile, maandishi yoyote. Wala takhutuhu biyaminika, wala kuandika kwa mkono wako. Idhan lartaba almubtilun, na lao ingekuwa hivyo, kwani ingekuwa hivyo basi wangetia mashaka wenye kupenda kuyabatilisha mambo. Mtume alifanywa ummiyi kwa nini asijue kusoma na kuandika? Ili Qur'ani ibaki kuwa na al-i'jaz. Sawa? Qur'ani ibaki kuwa ni muujiza ambao unaendelea. Vinginevyo, kwa sababu alikuwa na mahusiano makubwa na Mayahudi, na Mayahudi akiwa Madina, na Mayahudi wamesoma vitabu vilivyotangulia, basi angeambiwa kwamba haya kayajua kwa kusoma vitabu vilivyotangulia. Tasema idhan lartaba almubtilun. Kwa hiyo hizo zote ni fawaidi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutojua kusoma na kuandika wala sio ila, sio kasoro. Kasoro kubwa ni wewe kujua kwa njia ya kusoma. Yule ambaye amejua kwa njia ya kusoma wala kuandika hana kasoro, maana hahitaji ala, hahitaji wasita, yeye anajua tu. We mpaka uandike na usome ndio ujue, ina maana kuna udhaifu, kuna kitu unategemea, si ndivyo? Kwa hiyo Mtume alijua sana bila kusoma wala kuandika. Ni mtu ambaye elimu yake haikuchanganyikana na ujinga wa aina yoyote. Alikuwa na elimu pia. Unaweza ukawa na taaluma nyingi lakini na ujinga mwingi. Yeye elimu yake haijachanganyikana na ujinga wa aina yoyote. Basi kwa sura hiyo, unganisha kidogo hapo kwa dakika mbili tumalize darsa. Kalla innal insana la yatgha.
Kalla, na akome. Hakika mwanadamu ni mwenye kuchupa mipaka, yani yujawizu lahadda, anachupa mipaka kwa kufanya maasi. Arraahu staghna, kwa vile kujiona yeye ametajirika. Sasa kuna mahusiano gani ya iqraa na hii mwanadamu kuchupa mipaka kwa kujiona kwamba ametajirika? Ni kwamba hii ukiitazama sana, hii ni taubikhi. Sawa, hii aya imekuja kwa njia ya taubikhi kumsuta mwanadamu kwamba hafikiri vizuri. Ikiwa mwanadamu kafundishwa lile asilolijua, alafu yeye akaona kile alichokimiliki kidogo ndio kwamba katajirika, kwamba achupe mipaka, basi mwanadamu ni mjinga sana. Unafahamu eh? Ndio maana yake kwamba kapewa ukarimu mkubwa wa kujua. Allama al-insana ma lam ya'lam, hakuthamini hilo la kujua kile kidogo anachokimiliki akajiona mkubwa mpaka akachupa mipaka. Firauni akafikia mahala akasema, ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu niliokuwa mkubwa. Hii ni kuonyesha kwamba mwanadamu hajafahamu kadiri ya elimu. Ukitaka kuunganisha huko ni kwamba aliyefahamu thamani ya elimu hawezi kumuasi Mwenyezi Mungu. Na ukifahamu thamani ya elimu utafahamu chanzo cha elimu. Ukifahamu chanzo cha elimu utamfahamu aliyeleta elimu kwamba ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo hutokuwa na istighna, kujiona umetajirika. Sawa eh? Kuona vile, kuhisi kama vile una utajiri. Ndio hiyo ikaja kalla innal insana la yatgha, hapana, sivyo hivyo, kama mwanadamu ni mwenye kuchupa mipaka. Arraahu staghna, kwa vile kujiona yeye ametajirika, kwa kujiona yeye ni tajiri. Tutakuja kuangalia kwa upana hii aya kalla innal insana la yatgha katika darasa inayofuata. Mwenyezi Mungu tunamuomba atuwafikishe. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma ja'alil Qur'ana rabi'a qulubina wa jalaa huznina wa humumina birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiyya, manahij bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqh an-nudhum, fiqh muqarram, fiqh talqat, ilmu alhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu.
Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.